Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo nimekutana na binti mdogo mwenye umri wa miaka 20, lakini cha kusikitisha ni kwamba amejikuta ameingia kwenye biashara ya udada poa, biashara ya kuuza mwili. Binafsi imeniumiza sana. Nimetamani pia huyu dada tumtoe kwenye hiki anachokifanya kwa sasa, tumrudishe kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu ni binti mdogo, anayo nafasi ya kubadilika, anayo nafasi ya kuwa mtu mzuri zaidi katika jamii. Kwa hiyo nikasema acha nimsogeze kwenu nyinyi watazamaji wa video hii, tuweze kumsikiliza, tujue historia yake, ilikuweje akajiingiza kwenye hayo mambo, lakini je, yuko tayari kuacha? Tupo naye hapa na tutakwenda kuzungumza naye. Habari yako?
Salama.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Latifa nani?
Latifa Musa.
Latifa Musa. Sawa, una umri gani?
Miaka 20.
Miaka 20. Sawa, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mzaliwa wa Tabora.
Mzaliwa wa Tabora. Sawa. Ni lini ulifika Dar es Salaam?
Kusema ni lini nilifika Dar es Salaam kwa kweli, kwa sababu nilifika kitambo, siwezi kujua nilifika muda gani.
Okay. Lakini kwa makadirio miaka mitatu minne umefikisha ukiwa hapa Dar es Salaam.
Miezi 5 imefika.
5 imefika. Sawa. Baba na mama wapo hai?
Mama nishazika.
Okay. Amebaki baba. Sawa. Ni kwa nini ulitoka Tabora ukaamua uje Dar es Salaam? Kipi kilikufanya uje?
Tabora kuna watu walikuja pale nyumbani wasema kwamba huku Dar es Salaam kuna kazi. Kwa hiyo wakaongea pale na kina bibi pale, mimi nikaondoka. Kufika huku nimekaa kama wiki mbili hivi, sioni nani kazi yoyote. Walikuwa baba watu wazima tu, walikuwa baba alikuwa na mama mmoja hivi na watu wazima. Basi nilivyokaa vile ilikuwa Mbezi. Nimekaa Mbezi, mwisho wa siku yule mama akanitoa kule Mbezi akanileta Manzese huku. Akaniambia twende Manzese kuna kazi. Nikatoka kule nikaja Manzese. Kuja Manzese nikaletwa kuni vyumba pale. Nilivyoletwa kuni vyumba akaniambia hii ndo kazi. Nikamwambia kazi gani? Awe kaa tu hapo, watu wata nini? Watakuja. Nikamwambia watu gani? We utaona watu watakuja, utakuwa unawaingiza humo ndani. Basi mimi ikabidi nikae pale kwa sababu mimi huku nimeletwa kikazi na mimi sijajua kama ni kazi gani nimeletwa. Nimefika pale nimekaa, namuona mkaka mmoja anakuja ananisemesha. Dada mambo vipi? Mimi sijui mambo vipi. Nikasalimia shikamoo. Akaniambia niambie tu mambo inatosha, sio shikamoo. Basi alivyokuja mimi yule kaka akaniuliza dada shilingi ngapi? Nikacheka. Nilivyocheka akaniambia dada shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi ngapi vipi? Akaniambia kwani wewe hujui? Nikamwambia mimi sijui, mimi mgeni hapa. Akaniambia twende ndani tukaongee. Kweli mimi nikaingia zangu ndani, tukaingia ndani nikafunga mlango. Akaniambia kwani dada mtu wa wapi? Nikamwambia mimi mtu wa Tabora. Kwani hujui watu hapa wanakuja kufanya? Nikamwambia mimi sijui huko watu wanakuja kufanyaje. Mimi najua hapa nimeletwa kikazi, mimi sijui huko wanakuja kufanyaje. Akaniambia dada hapa wanajiuza. Nikasema wanajiuza eh. Alivyoniambia hivyo mimi kwa kweli nililia sana, nilikaa ndani nililia sana, nimelia sana. Yule kaka kweli hakufanya chochote. Alinipa kama 20,000. Alivyonipa 20,000 kaka akatoka akaniachia namba ya simu. Akaniambia namba ya simu hii hapa. Akaniambia una simu? Nikamwambia mimi simu nilivyofika bosi wangu alininyang'anya simu na nataka tata niongee na ndugu zangu.
Kaung'ang'anya simu yeye, akaniuliza kwani alokuleta huku ni nani? Nikamwambia mimi wamenileta baba wawili na mama mmoja, waniambia kuna kazi. Hao watu wanakaa wapi? Nikamwambia hao watu wanakaa mimi kwa sababu nilifikishwa Mbezi. Akaniambia kwa huna simu? Nikamwambia mimi sina simu. Hauna rafiki yote? Nikamwambia mimi sina rafiki yote kwa sababu mimi huku nimekuja tu na hao mama rafiki zangu tu hao mama ni walonileta hapa. Na ndugu zako wanajua? Nikasema hawajui kwa sababu kule ametoka kuambia kwa mami huku nakuja kufanya kazi. Hawajui kazi mimi ninayofanya. Basi yule kaka akasema basi chukua hii hapa namba, mimi kesho nitakuja. Nikamwambia sasa. Yule kaka kweli akaondoka. Alivyoondoka nimekaa pale watu wakawa wanakuja. Nimekuja kama na miaka 15 nahisi. Nimekuja kama na miaka 15. Ya miaka 15 watu wakawa wanakuja pale. Dada mambo poa. Mimi sijui mambo. Mimi nasalimia shikamoo, shikamoo. Ananiambia usiseme mambo. Dada mshamba nini? Mtu mwingine anafika na kutukana. Dada mshamba mambo, mimi nakusalimia mambo unaniambia shikamoo. Shikamoo. Wewe niambie poa inatosha, usiniambie shikamoo. Hasa mimi kwa sababu sijui, mimi nasalimia tu shikamoo. Kuna mama pale pale niliwakuta wakaniambia, mwanangu mbona mdogo sana unakuja kutafuta nini hapa? Nikamwambia mimi hapa nimeletwa, nimeambiwa kuna kazi. Kwa mimi sijui kama ni kazi gani. Kuna mama mmoja akawa sana yani kama alinifanya kama ni mwanae. Kunifanya kama yule mama ni mwanae, akawa ananiambia mwanangu wewe ni mdogo sana. Hapo umekuja kutafuta nini? Naambia mimi nimeletwa kikazi, nimeambiwa. Akaniuliza kwani walokuleta kina nani? Nikamwambia mama amemleta mama mmoja na baba mmoja. Wanakaa Mbezi. Akaniambia mwanangu hapa wameletwa hapa kwa sababu ya kufanya kuuza mwili wako. Da, yule mama tena alivyoniambia vile mimi niendelea. Sija nikajua yule kaka alivyoniambia vile nikajua amenitania. Yule mama alivyoniambia vile nililia sana. Nikasa nililia, mama alinifuata alinibembeleza. Mwishoni nikanyamaza. Basi watu wakawa wanakuja pale. Mwisho wa siku boss yule naloleta pale mwisho wa siku akaja. Unapata hela kweli nasikia. Akaniambia hizo hela ziko wapi? Kwa sababu mimi mwisho wa mwezi nakuja kuchukua hela. Hizo hela ulizopata ziko wapi? Ni mimi yule mama nikazitoa zile hela nikamwambia hela hizi hapa. Alipofika yule mama ikabidi nimpe zile hela. Nilivyompa akaniambia mwisho wa mwezi nakuja kuchukua hizi hela. Nakuja tena kuchukua na nizikute zaidi ya hii. Nikamuuliza, ewe mama, wewe mama si mtu mzima? Akaniambia mimi ni mtu mzima, mbona unanileta hapa? Unaona unaingia humu ndani. Akaniambia yeye si ndio kazi hii nimekuleta. Nikamwambia kazi ya kufanyaje? Akaniambia ngoja nini kwanza mimi kwa sababu mwanangu mimi anaumwa, ngoja nipeleke hela hizi nimpeleke mwanangu hospitali afu kesho tutakuja tuongee vizuri. Da. Basi ikabidi nikae pale. Yule mama akaa ananiambia nikipata hela, yule mama anakaa ananishauri. Ukipata hela chukua hela ficha, usimpe zote. Chukua hela ufiche, usimpe zote. Kwa kuwa mimi sina akili. Yule mama akiwa akija mimi nampa zile hela, akiwa akija mimi nampa. Huyu mama ananishauri akija toa kiasi, usimpe zote. Mwambie kwamba mimi nimekosa hela, nilipata ni hizi hapa. Usio unampa zote. Huo unacheza hata mchezo, maana za mchezo mimi niko hapo sijui mada za mchezo. Huo unacheza hata mchezo au huo unanipa hela mimi nakupelekea pale, tunaenda na kuonesha, unaandika jina pale, unakuwa unapeleka. Basi watu pale wakawa wanakuja pale. Ni yule mama akaniambia mwanangu, kwa nini usirudi nyumbani? Nikamwambia ni hapa mimi namba zao sina, kwa sababu yule mama mimi simu amening'ang'anya, hata kiniongee na ndugu zangu. Na niye ameshaning'ang'anya simu. Nikamwambia yule mama ana roho mbaya sana, nikakuleta kuni kazi. Yule mama mwisho wa siku alinichukua, alivyonichukua akanipeleka kwake. Kwa mama ambaye nilikuwa naye, ambaye alionifanya kama mimi mwanae.
Ambaye mlikutana pale kwenye kujiuza.
Ambao tulikutana pale pale. Mwisho wa siku akanichukua mimi nikaenda zangu wapi? Nikaenda kwake. Nimekaa pale kwake, yule mama akaniambia hivi, nikikutafutia hela utaenda nyumbani? Nikamwambia hata sasa hivi mimi naweza kwenda nyumbani. Yule bosi akajaga akagundua kwamba yule mama anaishi na mimi. Yule bosi mwishoni akaja akagundua, yule mama akachukuliwa Akapelekwa kituoni, akaambiwa huyu mama anafanyisha huyu binti, anampeleka pale kwenye chumba ili afanye. Kumbe yule mama ni sio. Mimi nilivyosikia vile, kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka. Nilivyosikia vile kumbe yule mama amekamatwa, mimi ikabidi niende wapi? Nikabidi niende kituoni. Nikaelezea vyote pale kituoni, yule mama mwisho wa siku akamwachia. Yule mama mwisho wa siku alivyomwachia yule mama, mimi akanifukuza, akaniambia mimi sikutaki kabisa hapa kwangu. Bora tukutane tu kule kule. Ule bosi mimi akanichukua akanirudisha pale. Alivyorudisha pale basi akawa anachukua, lakini yule mama mimi hakuchoka kunishauri kwamba ile kazi niachane, nitafute hata kazi nyingine. Akaniambia nikikutafutia kazi utaweza? Nikamwambia mimi naweza, kazi yote ile mimi naweza. Akaniambia basi tulia, mimi nifanye mpango nikutafutie kazi ili hapa utoke. Basi nimekaa, yule mama mwisho wa siku akapatwa na msiba. Pata na msiba, mama mwishoni akaondoka. Alivyoondoka sijamuona tena kurudi pale. Basi mimi
Umeniambia mwanzo ulikuwa hufahamu ni kitu gani unaenda ukifanya pale, ni biashara gani. Umeniambia alikuja mwanaume wa kwanza hakufanya chochote, akakupa 20,000 akaondoka. Nataka kujua baadaye ilikuweje ukaanza kushiriki nao watu ambao walikuwa wanakuja pale.
watu ambao walikuja pale wanaume, kwa sababu nilikaa sana, unajua ile kazi sio nzuri kufanya ile kazi. Mwisho wa siku tu vishawishi vingi, wamama wananishawishi pale, watu wengine wananishawishi, watu wengine wananiambia hiyo kazi mbaya achana nayo, wengine wananiambia hiyo kazi nzuri. Basi mimi ni mwishoni tu nikasema basi, kwa sababu mimi namba za nyumbani sina, sasa nitafanya mimi huku nimekuja kwa lengo la kutafuta kazi. Basi ikabidi nizoe hivyo hivyo, nikawa natafuta hela. Mwisho wa siku nani mimi pale nikaondoka, nikapata rafiki pale. Nilipopata yule rafiki nikamuelezea, alikuwa afanyi kazi hizo. Nilivyompata yule rafiki nikamuelezea yule rafiki akaniambia hiyo kazi sio nzuri. Toka hapo kunichumba, uje wapi? Uje kwangu, kae kwangu.
Rafiki gani huyo, wa kike wa kiume?
Ni wa kike si wa kiume. Ni alivyoniambia njoo ukae kwangu, mimi nikatoka pale nikaenda kukaa kwake. Nimekaa. Bosi sasa, yule bosi naye akaja, akajua tena mimi nakaa hapa, nimeacha ile kazi nakaa pale. Yule dada akamwambiaje, wewe huyu mtoto unamuuzisha nani? Kwa nini usiende pale ukakaa ukawa unajiuza wewe, unawatafuta watoto wadogo unawaweka pale ili wafanye kazi hizo? Kwa nini unashindwa kuchukua wewe ukaenda pale kwenye chumba ukakaa? Kwa nini unawafanyisha watoto hivyo? Oh, nakupeleka sijui. Akamwambia mimi nipeleke huyu hapa. Kama mimi nitafungwa, kama hutafungwa basi nitafungwa mimi. So mimi nimemsaidia kama mdogo wangu. Wewe unakuja kunikolomea ili unanikolomea kivipi hapo umekuja kwangu? Yule mama mwisho siku alivyosikia vile, yule mama aliondoka, hakurudi tena yule mama. Mwisho nimekaa na yule dada, nimekaa. Mwisho yule dada akapata matatizo naye akaondoka. Kuondoka sasa mimi nikasema sasa hapa mimi sina nafanya. Tunawapata wanapata matatizo wanaondoka. Watu tunawapata na wanapata wanaondoka. Sasa hapa mimi nifanyaje? Kabidi nirudi tena kule kule, sitafanyaje sasa? Kabidi nirudi tena kule kule. Nilivyorudi kule nikaa nakaa pale. Mwisho siku nikaa nimezoea sasa kufanya ile kazi. Nimezoea. Mkaka alirudi tena. Alivyorudi yule kaka akaniambia, dada, mimi nikajua umeondoka umeenda nyumbani, kumbe hujaenda nyumbani. Nikamwambia mimi sijaenda nyumbani. Akaniambia hujaenda nyumbani. Yule kaka usema kweli mimi aliniletea kisimu kisaswadu. Akaniambia mtumai hapa simu mtoto tunawasiliana. Basi yule kaka alivyokuja alifanya kitendo kile alivyofanya, akaniachia kama napo hivyo vali niachie 20,000 akaondoka zake. Alivyoondoka tuka tunawasiliana kwenye simu hivyo hivyo hivyo, tukawasiliana kwenye simu. Tukajaga tukaachana mimi na yeye. Tulivyoachana nikampata mwanaume wa pale pale. Huyo mwanaume nilivyompata naye, yani hela napata mimi anachukua yeye anapeleka kwa wanawake zake huko. Napata hela mimi anachukua anaenda kupeleka kwa wanawake zake huko. Mwisho wa siku wa mama wakawa wananishauri pale, wewe mjinga, wewe mpumbavu, na unafanya afu unampa hela mwanaume badala ufanye malengo yako, mtoto mdogo unakaa unampa mwanaume hela. Mwisho wa siku kuna mama mmoja akanifungua, tukaenda nani, tulivyoenda, mimi nilishauriwa na watu kwamba tukaenda kwa mjumbe, tukaenda kwa mjumbe yule bwana, mimi nikaachana. Nilivyoachana naye no mpaka sasa hivi hiyo kazi mimi bado ninayo.
Kwa nini bado unayo?
Ni kwa sababu mimi hapa bado sijapata kazi.
Bado hujapata kazi nyingine?
Bado sijapata.
Sasa hizo unafanyia wapi hiyo biashara yako?
Ni uwanja afisi.
Ofisi. Okay. Sawa, mwanaume akija anakupa shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi mwanaume akija. Kwa sasa hivi kwa sababu pale wanaume wanakuja pale ni 3,000 3,000.
Tatu tatu.
3,000 3,000.
Okay.
Ila kwa mimi hapo kwa mfano mwanaume akija, mimi atanani kwa 5,000. Waga ni nani kwa 3,000 ni kwa 5,000, lakini kwa wengine huko ni 3,000 3,000, wengine 2,000, wengine buku.
Sawa. Kwa nini wewe 5,000, wengine 3,000, wengine 2,000?
Sijajua ni kwa nini. Sijajua ni kwa nini.
Okay. Na kwa sababu wewe mdogo mdogo.
Ni sijajua ni kwa nini. Ni sio kwamba mimi nawatajia bei, ni wenyewe. Wakimaliza wananipa 5,000.
Sawa. Ni changamoto gani kubwa ambazo unakutana nazo kwenye hiyo kazi?
Ni changamoto nyingi. Nyingi, changamoto pale ni nyingi sana. Unakuta kama mwanaume mmeelewana vizuri, anafika ndani anaanza kukubadilikia. Lakini huwezi kufanya chochote. Unamwacha tu anaenda zake. Ni changamoto nyingi pale unakutana nazo.
Sawa. Vipi kuhusu hiyo mimba ambayo unayo?
Kuhusu mimba. Mwenye mimba kaikubali, mwenye mimba kaikubali na anailea.
Kwa unaendelea kufanya hiyo kazi lakini una mimba.
Sasa nitafanyaje sasa?
Kama ameikubali mwenye nayo, kwa nini usiache sasa ukaishi na huyo aliyekubali?
Mwene nayo ana mke wake, lakini mimba kaikubali kuilea. Sio kwamba kaikataa, ni kaikubali kuilea.
Mlikutana vipi na huyo mwenye mimba?
Tukutana pale pale.
Ako alikuja kama mteja.
Alikuja kama mteja.
Sasa uliwezeje kupata mimba? Ina maana ulikuwa hautumii kinga?
Kinga nilikuwa natumia, lakini yule mwanaume nilitaka kumpenda. Nilitokea tu kumpenda. Mwisho siku tukawa tunachat, tunaongea, akawa anasema mimi nibebee mimba, nibebee mimba. Mwisho siku kweli ikatokea nikambebea mimba. Mpaka sasa hivi nipo nayo.
Ako huwaga anakuja mara kwa mara.
Mara kwa mara huwa anakuja.
Sawa, na unaamini anakupenda.
Sijajua kwa sababu kamwacha kule mke wake kaja kwangu. Sijajua kama ananipenda au la.
Sawa, na amewahi kukushauri uache hiyo kazi?
Mara nyingi tu amewahi kunishauri hiyo kufanya hiyo biashara, na mpaka akaniambia mimi nataka nikufungulie biashara uwe unafanya. Mpaka sasa hivi kuna mchakato huo.
Sawa. Mara ya mwisho kuonana na huyo mwanaume ni lini?
Mara mwisho ni kila siku tunaonana, tusipoonana ananipigia simu.
Na kuna muda anakuja na kukuta pale upo kazini.
Ananikuta pale pale.
Akikuta kuna mwanaume mwingine yupo ndani anamsubiri atoke.
Yeah, ndio anamsubiri. Au kama nani anaona namna gani vipi anaondoka zake.
Sawa. Kwa ina maana huyu mwanaume hana wivu na wewe.
Kwa nini sasa ana wivu? Ana wivu lakini sasa atafanyaje? Kanikuta pale, atafanyaje?
Sawa. Umewahi kujutia? Kuna siku ushawahi kujutia kuhusiana na kazi ambayo unaifanya?
Mpaka sasa hivi najutia.
Kipi kinakufanya ujutie?
Kipi kinanifanya ni hiyo kazi ya ukifanya hiyo kazi ndio kinanifanya mimi nijutie.
Kivipi sasa unajutia?
Hiyo kazi. Yaani ni sio nzuri hiyo kazi. Yaani ni kwamba ni sio nzuri hiyo kazi kufanya hiyo kazi. Sio mimi, sio anaonitazama mimi au sio anaofanya kazi hiyo. Ni sio nzuri hiyo kazi kuifanya. Ni mtu ambaye anakuambia kuna kazi Dar es Salaam, usiseme kwamba kuna kazi Dar es Salaam.
Huku unakuja kunani mwili wako, sio kwamba unakuja kufanya kazi. Usidanganywe eti kwamba mimi unaenda kufanya kazi Dar es Salaam. Wewe ni kufanya kazi Dar es Salaam, bali unakuja kunani mwili wako.
Mimba yako ina muda gani?
Na ni kama mwezi mmoja.
Utaendelea kuwa nao ukiwa uko pale?
Nitaacha. Tafika stendi nitaacha, sio kwamba ni hapo hapo, tafika stendi nitaacha.
Wazazi wako wanafahamu?
Hawajui.
Mara ya mwisho kuwasiliana nao ni lini?
Ni kitambo sana, ni zamani niseme, kwa sababu siku nimefika ya kwanza ya pili ile simu nikang'ang'anywa. Sikukaa nayo ile simu niling'ang'anywa. Yaani tuseme ni zamani sana niling'ang'anywa hiyo simu.
Kwa mpaka leo hawafahamu uko wapi?
Mpaka sasa hivi hawafahamu niko wapi.
Na hujawahi kuwasiliana nao?
Sijawahi hata siku moja kuwasiliana nao.
Kwa nini hujawahi kurudi nyumbani kusema sasa ukawasalimie?
Nyumbani. Nitarudi nyumbani. Na nakaribia kuondoka.
Sawa. Unamwambia nini mtu ambaye anaitazama video hii kwa wakati huu?
Ambaye anaitazama video hii, namwambia kwamba sio kwamba mtu anakuja kwenu au mtu anakudanganya kwamba kuna kazi, twende Dar es Salaam kuna kazi. Hakuna kazi yoyote Dar es Salaam, bali unakuja kuuza mwili wako. Na mtu atoke kule nyumbani anakuambia nani kuna kazi, usidanganyike na huku kama kuna kazi. Huku sio kuna kazi, huku unauza mwili wako. Unaleta kuuza mwili wako, sio kwamba unaenda kufanya kazi.
Unatamani kuacha?
Natamani kuacha hata leo, natamani kuacha. Ingekuwa mama yangu amekaa sawa hata leo mimi ningeacha. Kazi ile sio nzuri, unaweza kukutana na vitu vingi pale. Kuna mtu anataka kuue, kuna mtu anataka kufanyia hivi, mambo kibao unakutana nayo pale. Lakini sasa utafanyaje? Unavumilia, utafanyaje?
Unamwambia nini serikali kwa ujumla unaiambia nini?
Serikali kwa ujumla. Na vijana, serikali kwa ujumla nawaambia kwamba waangalie vijana.
Sawa. Mfano serikali ikataka ikusaidie, lakini ikataka kumkamata yule ambaye alikupeleka kwenye biashara hiyo, utakuwa tayari kutoa ushirikiano?
Niko tayari. Kwa sababu hakuna mtu anaopenda kufanya kazi. Wapo japokuwa wanapenda kufanya kazi. Mpaka hapo pale wamezeeka, watu wazima wamezeeka, yani wanapenda kufanya kazi. Lakini mimi hapo mojawapo sipendi kufanya ile kazi. Sijapenda kufanya ile kazi. Ingawa ningepata hata kazi yoyote hata sasa hivi, mimi ile kazi ningeachana nayo afu nikafanya maisha mengine.
Mtazamaji wa Mbengo TV, bila shaka utakuwa umesikiliza kisa cha dada huyu hapa ambaye ni mdogo kiumri, ana miaka 20, lakini ndo hivyo sasa maisha yamemfanya aingie kwenye biashara ya kuuza mwili. Binafsi kwa mara nyingine tena nimeumizwa na vile ambavyo mabinti wadogo wanavyofanyiwa. Mtu anaenda kijijini kutafuta binti, anamwambia mjini kuna kazi, lakini akifika mjini basi anapelekwa kwenye kazi ambazo hazieleweki, ambazo zinamdhalilisha na kutoa utu wake. Sasa langu ni moja tu. Huyu binti ameongea maneno mengi sana. Mimi naomba yote tuyaache, tumsaidie tu atoke hapa alipo, arudi kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu ni binti mdogo, ana miaka 20, anayo nafasi kubwa ya kujirekebisha na kubadilika moja kwa moja. Kama utataka kumsaidia, basi kuna namba za simu zinapita hapo chini, ni namba za Mbengo TV, unaweza kuwasiliana na mimi. Ukitaka kumuona basi nitakuleta, utamuona moja kwa moja, na kwa namna yoyote ile ukitaka kumsaidia basi unaweza kupiga simu kupitia namba hiyo hapo ambayo inapita chini.